Juzi mwanangu kilichotokea mwanangu. Yule mwalimu Matondo yule. Katufuma mwanangu ito anagana majibu mwanangu. Ipo siku nenda mpiga kibanda. Ngoja uone tu.
Ah, msela kachia, oa vipi tena oa hiyo sasa.
Ah.
Unakubali. Oa. Vipi sasa sasa ambao mmechili maskani nini hamna kazi au?
Ndo nahadisia siku ile mwalimu Matondo.
Ah, mwalimu Matondo. Ah, ule mwalimu kanizingua. Kanizingua kichizi. Ah, nitaka nimpige kudadeke pale. Ah. Sema na wewe umezingua uliponiuza jibu pale. Umezingua sana. Wewe pale ninasubiria tukishamaliza form 2 ile ninamkanda. Na shule ninaacha. Ah, kama kuna siku nimechelewa pale nimeingia hii. Ile anataka kunipiga. Anaambia
Si juzi ile umeniona pale nilipokuwa sijachomekea. Nakuona. Ya yule mwalimu yule.
wewe mwalimu nyungu. Ah, wewe. Kwa siku fulani hivi sijafagia wajua sijawahi namba. Nimeingia zangu pale Kiomboi hii. Tena anataka kunipiga. Oh, umechelewa sijui nini. Kaambia mwalimu vipo, chukulia poa nini? Ah, akaniambia wewe unanijibu hivyo twende ofisini. Ah, akanipiga bakula tatu.
حي على الصلاة.
Kumbe huku kuna vijana hajaswali huku. Mashehe zangu.
Sema ndio hivyo. Eh.
Salamu alaykum.
Salaam.
Vipi mashehe? Kwema?
Eh.
Kwema.
Mbona mashehe muda wa swala alafu bado tena mmekaa hapa?
Ah, bwana huu naye vipi huu? Na kanzu kanzu lake muda swala ndo nini? Sasa hatujui swala bana, wewe nenda.
Serikali jambo la swala hapa.
Mashehe unajua inasikitisha sana watoto wadogo wamepita sasa hivi wameenda msikitini alafu mnawaona tena mmekaa alafu muda wa swala tena nadhani imeshafika.
Ona la swala huko.
Sasa si wale, kwani sisi wewe nenda, wewe kama unaenda kuswali wewe nenda, wewe si tuache hapa.
Wewe huwezi kwenda. Wewe huwezi kwenda. Wewe miguu nayo unashindwa kwenda.
Mimi kazi yangu kukumbusha. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, fadhakir inna fati dhikra, akiwa kumbusha, kwani akiwa kumbusho ni wenye kufaa.
Ah, basi nenda, basi nenda, nenda, ushatwambia nenda.
Ah, bwana wewe na kumbusho wako wewe nenda basi si. Wewe nenda, si ushatuambia kumbusho wako nenda.
Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kaleta duniani kwa ajili ya lengo hilo moja. Mwenyezi Mungu anasema katika sura 56 51, Suratu Dhariyat anasema kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na mwanadamu isipokuwa wapate kuniabudu.
Wewe tumpige vibaya.
Sasa lengo la sisi wanadamu kuumbwa kwetu hapa duniani ni kumwabudia Mwenyezi Mungu.
Bwana wewe si tushaelewa, wewe nenda na zako, wewe nenda msikitini, sijui ndio unaenda kuswali, sijui unaenda kufanya nini, pita hivi.
Sasa
Sisi tuambie bwana.
mashehe, mimi nimeshafikisha ujumbe.
Oa mnamuelewa huyu? Oa mbona watuzingua?
Wa asi hatumuelewi wewe.
Oa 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 jichenge, oa pita hivi.
Ondoka basi chenge basi.
Oa unataka kuondoka, yaani hapa bila kuumia pita hivi.
Umesikia? Umesikia?
Oa.
Sikia nikwambie sasa. Mtume, sikia nikwambie.
Pita hivi bwana, sisi tushakusikia, pita hivi.
Mtume aling'oka meno kwa ajili ya dini, maswahaba walikufa hivyo kwa ajili ya dini.
Ndio, ah, sisi tunajua pita hivi.
Wewe utakapopigania pangine inaondoka na alama kwa Mwenyezi Mungu.
Oa wewe, oa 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 pita hivi mabu.
Mimi naenda, lakini ujumbe wangu zingatieni, niwakumbusheni wakati wa swala umefika.
Oa oa nenda oa oa. Oa wewe jichenge bwana, oa ili vipi?
Wa jichenge basi, acha dharau, umesikia wewe?
Oa ili she vipi ili?
Ah, unatuletea dharau.
Nakuja na mikanzu kanzu yake hapa hii.
Wewe unatuletea dharau hapa.
Ili vipi ili? Sitampiga huyu. Eti tuende msikitini.
Oya, lakini tumsikilizeni, twendeni msikitini.
Sisi tuende msikitini tukafanye nini? Wewe bwana nao usituchanganye msikitini msikitini.
Oya, twendeni basi.
Ah, wewe bwana wewe msikitini msikitini.
Sema
Oya,
Wewe yule wewe.
kweli.
tunakufa.
Sema kweli.
Wewe hata kama anakufa bwana.
Twendeni basi tukainame inuke basi.
Ah, basi kama ndio hivyo basi barida na swali tu hapo.
Oya, twendeni.
Si haraka haraka tu tunatoka bwana, dakika mbili tu sijui moja.
Dakika moja tu.
Twendeni bwana.
Ah, twende.
Bwana twende bwana.
So hivyo uzo utiliwi hivyo, subiri nikuoneshe. Sema bismillah.
Oh, hii angalia madogo ya kutia uzu bwana.
Anza kuviganja na mkono, pitisha maji humu,
Anga mikono kumbe.
sukutua mara tatu
Mdomo na pua.
mpaka uso mara tatu,
Hii nakuja uso kumbe.
Oa madogo anajua kuliko hata fisi.
mkono wa kulia mpaka kwenye kifundo mara tatu.
Mikono.
Mkono wa kushoto
Mkono mwingine.
kwenye kichwa, mwaga maji mpaka hivi mara moja.
Kichwa na masikio.
Weka miguu mara tatu mpaka hapa kwenye fundo mbili, pitisha humo vidole,
Mguu wa kulia.
mguu wa kushoto.
Mguu mwingine.
Sisi tumekuja tu tumeanza na miguu.
Unaingiaje na mguu wa kushoto afu hujasoma dua?
Wewe hii, oh kumbe kuna dua pale wa. Sikilizeni dua.
Sema Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Naingia mguu wa kulia.
Allahumma ya hayyu.
Muda wa swala bado ndio tuswali sunna.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu Mtumi Bashiri. Swala ni muhimu katika umri, swala ni muhimu katika umri. Swala, swala, swala ni muhimu, swala, swala ni yake karimu. Swala, swala imetulazimu, swala, swala sote Islamu. Yenye na hekima maneno mazuri, inawapa umma wapate fikiri.
Oh, tondokeni tayari au?
Yenye na hekima maneno mazuri.
Mashe, samanini kidogo, tunaombeni kwanza mara moja. Samanini, naombeni sana mara moja.
Kwa hii pia natutia nini tena bwana akakutizingua huyu? Ah. Huu vipi?
Mashe zangu vipi, mbona umetoka?
Sisi tumeingia hapo tumeswali hapo tumemaliza tumeondoka sasa.
Mashe, ile ilikuwa sunna bado fara zenyewe, yani bado sala yenyewe ya saa 7 bado. Kwa hiyo tuvute subira kidogo mashe.
Hii bado swala yenyewe.
Ile ilikuwa sunna bado kidogo, tunamsubiria imamu hapa afike swala ianze mashe.
Oh hii.
Kwa hiyo tuingie. Tuvute subira tu kidogo mashe.
Muda wote ule watu tumeswali pale hii.